Mbele, kama nilivyojitambulisha, nikualike na kukaribisha sasa. Takuwa na mambo kadhaa ambayo ningependa kuyazungumza hapa leo. Ningependa tushirikishane mambo kadhaa mimi na wewe kama mtumishi wa Mungu, kiongozi ambaye nimewekwa na Mungu kwa ajili ya jamii kwa makusudi yake maalum, lakini pia kama Mtanzania tu wa kawaida, nataka kuzungumza mambo kadha wa kadha ambayo yanaweza yakawa yanagusa moja kwa moja jamii yetu ya Tanzania yenyewe, kanisa, mtu mmoja mmoja, lakini pia ulimwenguni kote. Nataka kuzungumza haya mambo kwa sababu Mungu amesema pamoja nami na ameweka mzigo huu ndani yangu kwamba niweze kusema haya mambo machache, na yako mambo kadhaa ambayo tutakwenda kuzungumza hapa, lakini jambo kubwa kabisa ambalo ni kubwa na ni kubwa kuliko yote ambayo tutazungumza hapa ni juu ya maadili, juu ya maadili ya Kitanzania, juu ya maadili ya Kitanzania, ama juu ya maadili na malezi ya watoto wetu kama taifa ambalo tunalitarajia ya kwamba litakuwepo baada ya sasa, ama kama watu wajao kwa ajili ya kuendeleza nchi yetu. Na yako mambo kadha kadha ambayo tutakwenda kuyasema kama Roho Mungu atakavyotuelekeza. Lakini pia nitapenda kumtia moyo ndugu yangu katika Kristo Yesu na mtumishi wa Mungu mchungaji Mbarikiwa, kwa sababu ya changamoto mbalimbali ambazo amekuwa anakutana nazo toka amefiwa na mtoto wake, kesi ambayo imekuwa mahakamani na mambo kama hayo. Kwa hiyo nitapenda kusema mambo machache, na kabla sienda mbele, ningependa tuliangalie neno la Mungu kama ambavyo Mungu, kwa kuwa neno la Mungu ndio mwongozo wetu. Lazima turudi kwenye neno ili neno lituambie yale tunayotaka kuyazungumza na lituelekeze kwa usahihi namna ambavyo tunaweza kwenda. Nataka kuzungumza kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati, nitasoma mistari kadhaa kama Roho Mungu atakaponisaidia. Kumbukumbu la Torati nitaanza kusoma ni ile sura ya 11, nitasoma kuanzia ule mstari wake wa 18 na nitashuka chini, tutaweza kuona mambo kadha wa kadha. Nitakuwa narukaruka, lengo langu nataka upate point ambayo ninataka kuisema siku ya leo, lakini wacha nianzie ule mstari wa 13. 13. Nasema tena itakuwa utakaposikiliza kwa bidii maagizo yangu niagizayo leo, kumpenda Bwana Mungu wenu na kumtumikia kwa mioyo yenu yote na roho zenu zote. Mungu anazungumza hapo. Ndipo nitakapowapa mvua ya nchi yenu kwa wakati wake, mvua ya masika, mvua ya vuli, upate kuvuna nafaka yako na divai yako na mafuta yako. Haleluya. Bwana Yesu sasa. Kwa mstari huu tu unaweza ukaona Mungu anazungumza juu ya kile kinachojenga mahusiano mema kati ya Mungu na binadamu, kati ya Mungu na sisi, ya kwamba kinachojenga mahusiano, kinachomfanya Mungu afanye mema kwetu ama atimize yale ambayo aliyokusudia juu yetu, ni kule sisi wanadamu wa Tanzania kushika kwa bidii maagizo yake, maelekezo yake. Na maelekezo hayo, namba moja kubwa kabisa ni kwa moyo wote kumpenda yeye, kumpenda Mungu. Maana yake tusiingize aina ya miungu mingine katikati ya utumishi wetu, katikati ya ushirika wetu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anasema mkifanya hivyo, ninaweza sasa Mungu nikaamuru mvua ije kwa wakati. Mvua itakuja kwa wakati uliokusudiwa, kwa majira niliyopanga, haitapitiliza. Mvua hazitapitiliza, zitakuja kwa wakati muafaka.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa nataka uone ya kwamba kuna mvua za vuli na kuna mvua zile za masika, na anasema mvua hizi zitasababisha upate nafaka yako ama chakula chako kwa wakati. Sasa tunaweza kuona kwamba kumbe chimbuko la ukame, chimbuko la matatizo ya ukame na ukosefu wa chakula ni wanadamu sisi kuacha kuyashika maagizo ya Mungu. Ndio chimbuko la ukame, ndio chimbuko la jangwa la kukosa chakula. Tunasababisha mateso kwa wanyama, kwa sababu mnyama hahusiki hapa. Mnyama anatarajia sisi wanadamu, watu wa Mungu, tushike maagizo, maelekezo, mafundisho, maonyo ya Mungu, tutembee ndani ya hiyo, alafu Mungu ndio analeta mvua. Sasa ni hatari kubwa kwamba watu wengi sana katika maisha yetu, hata tulioko makanisani, tunachanganya kati ya Mungu na miungu, na Mungu anasema sishirikiani utukufu na wanadamu. Hakuna miungu yoyote inayotumikiwa na watu, iwe ni mizimu, kwenda kutambika, kufanya mambo mengine kama hayo, inayoweza kusababisha mwanadamu aweze kufanikiwa, kwa maana ya kuleta mvua, kwa maana ya kusababisha majira yale Mungu aliyopanga, mfumo wote na utaratibu wa Mungu wa kuachilia baraka kwa mwanadamu kwa kupitia majira yake, mvua za masika, kilimo, ardhi, ili mwanadamu avune, ili wanyama wapate chakula. Tunaona sasa Mungu anaelekeza hapa ya kwamba ikiwa tutamsikiliza, tukampenda, tukashika amri zake, Mungu atatupa mvua ambayo itakuwa ni wakati, na ndipo tunaweza kupata chakula, na ndipo wanyama wanaweza kupata chakula, maji ya kunywa. Leo ng'ombe zinakufa, vitu vimekufa. Kwa nini? Tatizo liko mahali. Tatizo kubwa ni kutoshika neno la Bwana, na ili tatizo ni baya zaidi inapokuwa ni kwa watu ambao wanafahamu nini Mungu anataka, nini Mungu anasema, na bado wakaenda kinyume na neno la Mungu. Hapo ndio tatizo kubwa lilipo, hapo ndio hasira ya Mungu ziliko. Kwa sababu anasema kwenye kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa Pili, ile sura 7 mstari wake wa 14, ikiwa watu wangu akasema nikifunga mvua kusio na mbingu, kusio na mvua, nikiharibu nchi, nikileta magonjwa, nzige na nini, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wataomba wakajinyenyekesha. Maana yake kuna watu special ambao wanafahamu nini Mungu anataka, ambao wamebeba jina lake, ambao yeye ameweka mzigo kwenye mabega yao. Mungu anategemea wawe na mzigo wa kuomba pale ambapo kuna hali ya uovu unaendelea. Lakini ikiwa sisi ama hao ndio wataacha kwenda katika zile njia za Bwana na kwenda kumwomba Mungu, maana hasira za Mungu zinakuwa kubwa zaidi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo tunaona wapendwa, kuna tatizo hapa ambalo lazima tuliangalie katika jamii yetu, katika taifa letu, katika dunia yetu tunayoishi. Kwa nini hali ni mbaya? Kwa nini hali ni mbaya? Kwa nini matatizo yanaongezeka? Shida iko wapi? Kuna mambo ambayo tumeyaacha kama watu tuliompokea na kumjua Mungu na kumjua Kristo na kumfahamu Yesu. Kuna mambo tumeacha tukaamua kwenda kinyume na neno la Mungu. Sasa ngoja tuendelee kidogo. Anasema mstari wa 15, nami nitakupa nyasi katika mavue yako ama mavuno yako, kulisha wanyama wako wa mifugo, nawe utakula na kushiba. Kwa tunaona wanyama wanakosa chakula, wanakufa. Kiangalia kama Kenya, kiangalia kama kule Somalia, kiangalia na maeneo mengi, afadhali Tanzania. Lakini hata Tanzania mwaka huu wanyama wamekufa wengi sana, mifugo imekufa. Kwa nini? Kwa sababu hakuna malisho, hakuna nyasi, kwa sababu mvua hamna. Wanyama hawa hawana dhambi, hawana kosa.
Kosa la nani? Kosa la kwetu. Sasa kosa hili si la Mungu, ni la kwetu sisi. Kwa nini hatujashika maagizo yake? Kwa sababu tukiyashika tukatembea sawasawa na anavyotaka, anasema atatupa nyasi kwa ajili ya mifugo, wanyama. Lakini pia anasema sio hivyo tu, atatupa chakula na sisi tutakula, tutashiba. Tunazo tukalalamikia hiki, tukasema serikali, tukasema hakuna mifumo mizuri, tukasema nini, lakini tuangalie jinsi tunavyoenenda mbele za Mungu. Tusipokaa wa Tanzania tukatafakari kila mtu kwa nafasi yake, tutajikuta tunaendelea kwenda pabaya. Kwa nini? Mungu anachukia manunguniko, hapendi manunguniko. Kwa nataka nikuombe mtu wa Mungu, wewe popote unaponisikia, unapoangalia video hii leo, hebu tafakari mwenendo wako kama wewe peke yako, kwa sababu Mungu anahitaji sote kwa mmoja mmoja, alafu tuje kwa ujumla tuishi maisha yanayompendeza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jambo lingine anasema, jihadhari nafsi zenu, sisi sote, mioyo yenu isije ikadanganywa. Jihadhari nafsi zenu, mioyo yenu isije ikadanganywa ikageuka kuitumikia miungu mingine. Aha, kumbe kuna miungu mingine na kuabudu. Aha, kwa hiyo mwanadamu anaweza akatengeneza mungu mwingine badala ya Mungu aliyomuumba. Aha, kwa hiyo anasema jihadhari. Sasa wewe ambaye una mungu mwingine na pengine uko kanisani, unakuja kanisani na pengine unaenda kwenye ibada, lakini una mungu mwingine, fahamu unasababisha matatizo kwenye hii nchi, kwenye ulimwengu. Fahamu hilo, kwa sababu mwanadamu hakuumbwa kuabudu mungu mwingine, aliumbwa kumwabudu Mungu aliye hai. Sasa fikiria kama una mungu mwingine na neno la Mungu linakataa, nini kinatokea? Nini kinatokea katika taifa? Nini kinatokea katika familia?